Neno la Mungu sio kitu cha kawaida, kwa sababu Mungu anapotoa kinywa chake na kuzungumza ni utiisho, ni utiisho. Na hilo analolitoa siku hiyo huwezi kulipata tena, kwa sababu lilikuwa na majira yake na wakati wake, na majira yake kwa kusudi lake, na kusudi hilo likiisha hautalipata tena, labda utalipata kwenye liturujia ya dini fulani hivyo. Sababu kuna watu wanafanyaga vitu vya namna hiyo, lakini ukilipata kwenye liturujia limepoteza nguvu yake, kwa sababu neno linalotoka kwa Bwana limebeba nguvu ya utendaji ndani yake, na ukilipata katika liturujia limepoteza nguvu ya utendaji ndani yake. Na ndio maana unakuta watu wanasikiliza mafundisho lakini hawawezi kubadilika. Hata akatakaje hawezi, anapata shida, kwa sababu lile neno alijabeba nguvu ya utendaji. Yeye ambaye ndiyo neno hajaambatana nalo, kwa sababu ni yeye huwa anajifunua kwetu kupitia maneno yake. Sasa anajifunua wakati huo kwa sababu kuna kusudi lake wakati huo, na kuna kitu anataka kufanya wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Israeli wakamkataa Mungu, ndio walipokuja tena ndio wakamkataa wakati ule wa wafalme. Wakaangalia dunia inaendaje, wakaangalia watu wengine wanafanyaje, wakamwambia Samuel, wewe, sisi tunataka tutawaliwe kama wengine. Tunaona wananchi wanafanya hivi, wanafanya, wanalipishwa kodi, wanafanya hivi, na wao wanaona ile system ni nzuri. Kuingizwa kwenye utumwa wa shetani, kanisa linaona ni kitu kizuri. Sasa wale wakachotwa wakaingizwa kule kwenye utumwa, na walivyoingia kule tunaona Israeli imebakia ikawa na historia ndefu ndefu. Wale wa darasani ndio tunajifunzaga hapa, ndefu ambayo imejaa matatizo ambayo hayakuwa mpango wa Mungu. Kazi yao ilikuwa ni ndogo tu, wawe mfano kwa wengine. Na sisi kanisa kazi yetu ni ndogo sana, tuwe mfano kwa wengine, lakini tumeshindwa kuwa mfano. Tunakuwaje mfano sasa? Na wakati tuko kwenye utawala wa demokrasia, siwezi kuwa mfano, lazima niwe kwenye utawala wake Mungu. Na utawala wake Mungu sio mimi kuwa kwenye dini fulani, hata kuwa hapa siwezi kukaa kwenye utawala wa Mungu kwa sababu nasali Oak Mission. Hapana, ni lazima iumbike ndani yangu mimi niweze kutambua kuna kitu lazima nikifahamu. Nikishapokea ufahamu huo ndio nitaweza sasa kukaa ndani ya ule utawala, sababu hii inahusu mtu binafsi na sio kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inahusu mtu na sio kundi. Wale taifa la Israeli wakamwacha Mungu, wakakimbilia utawala wa demokrasia. Mungu akasema nawapa, hata msipate shida. Akamwambia Samueli, anakuja mtu utampaka mafuta. Akaja Sauli akapakwa mafuta na akawa mfalme wa Israeli. Na tokea hapo mnaona matatizo yalizidi. Yalikuwepo yale ya waamuzi ambaye ndio ile nasema kwamba Mungu alikuwa awe yeye ni mfalme na yeye Mungu. Ndio ukiangalia baada ya taifa la Israeli kushindwa kutembea na Mungu, aliweka waamuzi wake yeye mwenyewe, judges, akawaweka kuwaamua. Yaani namna gani angeiendesha dunia hii. Hata kama kungekuwa na kitu gani angehendo yeye kwa jinsi yake. Lakini ikashindikana, wakasema hatutaki tena. Samueli ndio alikuwa mwamuzi wa mwisho, na yeye ndio akapewa kumpaka mfalme mafuta, ambapo Mungu alikuwa amemwandaa Daudi. Alikuwa amemwandaa Daudi kwa maana kwamba yeye ndio alikuwa aje ashike kiti cha ufalme. Tulijifunza tukasema kwamba katika kipindi cha wafalme Mungu alikuwa anatetea, kipindi cha Daudi Mungu alikuwa anatetea ufalme wake, na alikuwa anatetea ufalme wake katika mwili, lakini katika roho, yani ulikuwa ni ufalme wa milele uliopotezwa tangu mwanzo. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatetea ufalme wake ambao ulikuwa ndio uje ukasimamishwe na mfalme Daudi, ambapo kupitia Daudi ndio Yesu Kristo atokee kwenye ukoo huo. Kwa hiyo ulikuwa ni mtiririko wa ile lineage inatembea, mkondo wa uzao ama wa kizazi, ukoo. Kwa hiyo huo ulikuwa ni ukoo toka kwa Mungu mwenyewe katika ule uumbaji. Kwa hiyo ndio alikuwa anatembea nao na ile mpaka Yesu aje akazaliwe pale, alafu Yesu aturudishe sasa sisi kwenye utawala wa theokrasia, kwamba kwa kusudi ambalo Kristo Yesu aliacha enzi na mamlaka akaja duniani Ili sisi ama ulimwengu, maana hakuja kumkomboa mtu, alikuja kukomboa ulimwengu. Kila mtu anastahili kuokolewa, kila mtu anastahili kukombolewa, lakini ni nani anayetaka? Ndio maana unaona wako wachache. Alafu wengi sasa wamebaki kwenye utawala wa demokrasia na ule wa udikteta. Sasa utawala wa udikteta ni ule wa kibinadamu ambaye mimi nitakufungia utakuwa wa kwangu. Kwa hiyo nchi zimekaa kwenye utawala wa demokrasia, alafu wanadamu wakawekwa kwenye utawala wa udikteta. Wanakuwa dikteta na mtu, wanafanyiwa udikteta na mtu ambaye amepokea utawala kutoka kwa shetani, ambaye ndio amesimama katika utawala wa demokrasia. Kwa hiyo sitaki kwenda huko sana kwa sababu itanichukua mambo mengi. Kwa hiyo yale ambayo hatutakiwi, sorry, yale ambayo yalitakiwa yaweze kuonekana yakitendeka kwetu, yani jinsi ambavyo dunia hii tulitakiwa kuishi nayo inaonekana ni ngumu sasa hivi kuishi hivyo. Lakini kwa mfumo huu mdogo tu nimeweza kukupa, niseme tu kwamba ni rahisi sana mwanadamu kurudi na kukaa kwenye utawala wa Mungu kama anataka. Na shida ambayo inaonekana sasa hivi ni kwamba ni ngumu, ni ngumu, tena ni ngumu kuishi katika mikono yake Mungu. Ni ngumu sana kwa sababu watu wameshikiliwa katika utawala mwingine. Sasa ndio maana tuna watu tunasema tumeokoka, lakini tunalitafuta kanisa leo, kanisa halionekani. Kanisa linatafutwa halipo. Mwenye kanisa, sio mimi natafuta, mwenye kanisa Yesu anatafuta kanisa lake. Halipo, halionekani, halijulikani liko wapi. Kwa nini? Kwa sababu limeshindwa kuishi katika zile kanuni zake Mungu. Kanisa limeshindwa kukubali kutawaliwa na Mungu. Kanisa linataka sasa limtawale Mungu. Kile ninachotaka mimi ndio nataka Mungu afanye. Hiyo ni akili mbovu. Ni akili mbovu inayokaa ndani ya kanisa, kiasi ambacho hata Mungu mwenyewe akiwa ameweka msingi wake ama kanuni yake ama ana jambo lake ama ana jinsi yake anataka tufanye, inakuwa ngumu, inaonekana haiwezekaniki. Lakini si kweli. Mimi ndio maana siku zote huwa nasema nina misingi yangu ninayoisimamia. Ndio maana huwa nasema hata watu wote, hata nyinyi mmekaa hapa, hata wote mkasema wewe sasa umepotea, mimi nitasema nendeni na amani ya Kristo. Huko mnakofikiria nyinyi hamjapotea, mimi nitabaki hapa. Leo nimekupa kwa sehemu ndogo uweze kuelewa. Usiangalie tu vitu vinavyoenda huku duniani ukafikiri kwamba vitu vinaenda sawa sawa. Vitu vimeshaenda sikonyo sikonyo tokea kule mwanzo. Tunachoona sisi ni mwisho wa mwanzo, mwisho ule uharibifu ambao ulianza, na sisi tunakaa kule ndani. Sasa ili usikae huko ndani, lazima uonekane tofauti na wale wanaokaa huko ndani. Na wale wanaokaa huko ndani, haijalishi wameokoka ama hawajaokoka, watakuona wewe tofauti, watakuona wewe ufai, watakupinga wewe, kwa sababu unaonekana huko tofauti. Na hii ndio sura inayojionyesha kwa nini hata kanisa leo linashindwa ama linapingana na Mungu mwenyewe ambayo tunasema kwamba yeye ndio Bwana wetu, ndio Baba wetu. Why? Kukiri twataka, tunakiri. Kaa sasa hapo, sitaki. Unaenda kwenye demokrasia, unaangalia kile ambacho ni kizuri kwako, ndio moyo wako unaenda. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, asubuhi na somo lako zuri la moyo. Moyo wako unaenda huko. Unaweza ukajitafuta ukajua uko wapi na unatawaliwa na nani. Na watu wengine tunasema kwamba utawala wa dikteta umeingia mpaka ndani ya kanisa. Ndio unakuta sasa, siko hapa kusema dini za watu, lakini nazungumza habari ya roho ya dini. Ndio unakuta kwamba roho ya dini inapomtawala mtu, huyo mtu hawezi kuvuka hiyo mipaka. Na roho ya dini ikimkaa mtu, huyo mtu yuko chini ya utawala wa demokrasia, yuko chini ya utawala wa shetani bila yeye kujua. Na kanisa ndio kwa sehemu kubwa, asilimia hiyo 90 na ngapi na ngapi, kanisa wako watu kule, tuko huko. Lakini kila mtu anasema anaenda mbinguni, na kila mtu anayeabudu anasema hapa ndio pako sahihi, mimi niko sahihi, ninapofanya ni sahihi. Tafuta kujitambua, ni utawala gani unakumiliki wewe. Biblia, Yesu alipowaambia wale Wayahudi Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Tena sio mtakuwa huru, mtakuwa huru kweli kweli. Yaani mtakuwa above, mtakuwa juu ya kila kinachoonekana kwamba kinampatia mtu uhuru. Nyinyi uhuru wenu hautatokana na mawazo ya kibinadamu, na misingi ya kibinadamu, na matakwa ya kibinadamu, na maongozi ya kibinadamu. Msingi wako, kwa maana uhuru wako utatokana na yeye mwenyewe. Na hii sasa nikwambie, ndio hii inayokuja kuleta tabu katika nyakati tunapokwenda kuingia. Tumeshafika hapa. Mara nyingi tumekuwa tukifikiria na makanisa yetu mengi tumekuwa hata mimi nilishafundisha hivi ya kwamba sisi kanisa hatutakuwepo wakati dhiki kuu inakuja. Lakini dhiki kuu imeanza na sasa inaenda kushamiri vizuri. Na tutakuwepo hapa kwa muda wa miaka 3.5 kwa hesabu zake Mungu kwenye dhiki kuu. Lakini kwa nini nasema hivi? Kanisa linaenda kuchotwa. Hakuna jinsi kanisa linaweza kukwepa ile chapa sita sita. Nakwambia hakuna. Kama wapo ni wachache sana sana. Kwa kanuni hii nimesema, kwa kanuni hii niliyoifundisha. Maana watu wengi waliookoka wako chini ya utawala wa demokrasia. Na ukishakaa chini ya utawala huo hakuna namna utakwepa. Kwa sababu kama unaambiwa kwamba hautaweza kuuza, si utaweza kununua, utaweza kufanya sio nini nini nini, huwezi kufanya hiki, utaweza kufanya hiki. Kwa maana yake ni kwamba ili ukae kwenye utawala wa Mungu ambaye ni wa teokrasia, utazuiliwa kuyafanya yale ambayo ulimwengu utakuwa unafanya. Swali, utaishije? Si ndio maswali kila mtu anajiuliza, nitaishije sasa? Sasa hayo ndiyo yatakayofanya watu waweze kuingia huko. Kwa hiyo kama huwezi kuujua utawala wa Mungu kabla, hautaweza kuingia kwenye utawala wa Mungu wakati huu. Munielewe vizuri. Kama huwezi kuuelewa utawala wa Mungu unavyofanya kazi kabla, mimi hata mkiona nakuja na viboko kwenu mniache tu niwachape, lakini viboko hivyo vina maana. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Vina maana kwamba ukifika wakati huo utaweza kuvuka. Si rahisi mahali dunia inakoelekea. Dunia yote inaenda kuchotwa, dunia yote inaenda kuzama, dunia yote inaenda kuangamia bila kujua, kwa sababu ni wachache wenye kutambua kwamba shetani ameikamata ulimwengu kwa asilimia ngapi. Mara nyingi tumefikiria kwa sababu ninaabudu, kwa sababu ninasema Bwana asifiwe, kwa sababu nikiomba Roho wa Mungu anashuka, kwa sababu naona maono, kwa sababu sio nafanya nini na mambo. Nilishakueleza kabisa, tafuta msingi. Shetani ana makarakasi zake, anafanyaga hizo chekundu anafanya, na si Biblia imeshasema naye hujigeuza kama malaika wa nuru, na hilo nalo pia hatuwezi kulisoma. Kwani atajigeuza kuwa malaika wa nuru ili afanye nini? Aseme na wewe kwa ndoto, aseme na wewe kwa unabii, aseme na wewe kwa hiki na kile na kile, afanye hiki na kile ambacho wewe utajua ni Mungu, lakini si Mungu. Na utajuaje sasa kama tayari umeshakaa kwenye huo utawala wa kwake? Hapo ndipo penye kazi. Huwezi, sio rahisi. Na watu wanaenda kuhamishwa, watu wanaenda kuharibu, watu hawawezi kuvumilia, watashinda. Nilifundisha siku moja hapa nikasema ya kwamba hizo ni siku ambazo ndio tunaingia ndani yake. Hizo ni siku ambazo ule wakati ambao nitolee mfano huo, naona Roho wa Mungu ananipa kwamba kipindi kile ambacho taifa la Israeli ambapo walikuwa wako jangwani walilishwa na Mungu na walikuwa na aina fulani ya chakula, hawakula chakula cha kawaida cha siku zote, na ndio walinungunika. Sasa ni jangwani ndio walinungunika, wakakumbuka yale vyakula vya kule. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo kanisa ambalo limekaa na Mungu litakavyotunzwa na kulishwa. Sikilizeni niwaambie, tumtoe Mungu kwenye nafasi ambayo tuliyomweka ya akili zetu, ya kiwango cha ufahamu wetu. Yeye alipotoa taifa la Israeli Misri, alifahamu anawapeleka wapi, na alivyomtuma Yesu kuja kuvunja kazi za shetani, alijua anapeleka wapi watu wake, na alijua haya yote yanayokwenda kutokea, na tayari alishatengeneza. Kama alianza mpango wa ukombozi tokea Mwanzo sura ya 3, ana mpango wa dhiki kuu kwa kanisa tayari anao.
Kwa hiyo sio shughuli yangu. Shughuli yangu mimi ni moja tu, kukaa pale anapotaka yeye, kukaa kwenye ile nafasi anaonitaka yeye mimi nikae. Alafu utashangaa ikifika wakati huo sasa ndio unapita hapo, hautajua kama unapita kwenye dhiki kuu. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Watu wanahangaika, watu wanahangaika, watu wanashtuka, wakiona kitu kidogo wanahangaika. Ndio pia summit ya mwaka jana Mungu akatuambia nini? Kanisa halijui majira yake. Wanatembelea majira ya ulimwengu ya dhiki kuu. Kwa sababu kanisa kile kinachotakiwa kitambue, ndipo wakati huo utakapofika tuweze kupita hapo. Sisi hatujui. Tunashabikia yale ambayo ni majira ya ulimwengu. Haya ni majira ya ulimwengu wanapewa ili wanakumbushwa waondoke huko ndio waingie huko. Sisi ambaye tayari tuko huku ndani, tayari yeye ameshatengeneza mazingira yake, lakini nategemea ni nani amekaa hapo. Hiyo haitanitaka akili yangu, haitanitaka ujuzi wangu, haitanihitaji sijui nini, sijui kufunga na kuomba ndio nipate. Wale walikaa jangwani miaka 40 na nguo hazikuraruka, nguo hazikuzeeka, waliishi, Mungu aliwatunza. Ndio hicho kinachokwenda kufanyika. Sasa baada ya jangwani ndio walitoka wakaenda chwap chwap chwap, wakaingia. Muda mrefu walimalizia pale. Na hii niseme kwa kanisa, kipindi hiki ni kifupi sana, lakini kitakuwa kirefu sana kulingana na uzito wa kipindi. Kulingana na nini? Uzito wa kipindi. Safari ile ya jangwani ilikuwa ni fupi sana, lakini ilikuwa ndefu, ikafikishwa miaka 40 kulingana na kipindi cha jambo lenyewe. Kwa sababu pale kulikuwa na kazi nyingi sana ambazo Mungu alikuwa anafanya. Asingeweza kuwatoa tu akawaingiza kwenye ile nchi. Kanuni za kuishi kule zilipatikana pale jangwani. Kwa hiyo ilikuwa Mungu amalizane na wao hapo. Ndipo sasa wakianza kuingia, wanaondoka pale, wakianza safari ya kuingia kwenye tambarare, wanaenda vizuri kwa ajili ya kuingia, lakini wengi walifia pale. Na ndio maana nasema ya kwamba katika dhiki kuu wengi watakwamia hapo, kwa sababu ya wokovu huu ambao tunakwenda nao tusiouelewa, wa kupiga kelele na kusema sema bila kumaanisha ndani yetu kwamba sisi ni wakina nani na Mungu ni nani. Kwa hiyo katika kumjua Mungu kwenye nafasi yake ndiyo itakayonipa mimi kukaa kwenye nafasi. Sasa hiyo ni siku ya giza inayokuja. Siku ya giza haijilii ulimwengu, maana already ulimwengu uko kwenye giza. Lakini hiyo siku ya giza inajilia kanisa. Ni siku ambayo kanisa litajikuta mahali ambapo halikutegemea. Shuhuda hizi za kusema si Mungu alifanyaje, akaenda hivi, si ikawa hivi, nikapata gari, hazitasikika, maana sio wakati wake na hazitakuwepo. Kwa hiyo sisi lazima tuweze kutambua ya kwamba Mungu ana majira yake, na majira hayo ya giza kwa ajili ya kanisa yako njiani, yanakuja na yanaenda kufunuliwa. Lakini mimi nakaa kwenye utawala upi? Niseme tu kwamba hii ni kama hii tunasema kwamba simu ya kutuamsha, kwa ajili kama nilikuwa nimekaa vibaya na nianze kutengeneza maisha yangu na njia zangu ili niweze kukaa katika mfumo ule ambaye ninaotakiwa. Wokovu ambao umebeba lele mama usioeleweka tuachane nao, maana huo hauwezi kutufikisha mahali kokote. Ni wokovu ambao hauvuki hata hii mbingu hii. Tulijifunza kwenye prayer summit. Hii wokovu huo hauvuki hapa ukafika pale chini, kwa sababu ni wokovu ambao umebeba vitu vyao. Sisi tulijifunza tukasema watakuzuia hapo, huwezi enda navyo. Wao wenyewe wanajua Mungu ni mtakatifu na wanajua Mungu hapendi nini. Vitu vya Mungu wanavijua na vya kwao wanavijua. Sasa hawawezi kukuruhusu ubebe vya kwao alafu ati unapita hapo kwao unaenda kwa Mungu. Hawawezi. Hawawezi. Kwa hiyo ni kuanza kutengeneza, hii ni simu ya kutuamsha ili tuweze kuanza kuyatengeneza maisha yetu ili yaweze kufanania kile ambacho tunatakiwa kuishi, la sivyo tutajikuta mahali pengine ambapo sipo. Neema Mungu iweze kututosha katika kufahamu haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kuishi kwetu sisi kama watu tuliookoka, kuna vitu vichache ambavyo tutaviangalia, alafu ndio nitafunga hapa. Nitakuwa nimemaliza utangulizi wangu. Kuna vitu vichache tutakavyoviangalia. Nifanyeje? Natamani kuishi hapo ambapo tunajifunza sasa hivi, lakini sasa nafanyaje ili niweze kuishi hapo? Nafanyaje ili niweze kuishi hapo? Viko vitu vinne na Mungu ameweka kila kitu. Yaani hakuna kitu kinatoka nje kutujilia sisi. Uwezo wa mimi kuishi hapo ameuweka ndani yangu mimi mwenyewe. Hautoki mbinguni. Si ndio kile niliwaambia taifa la Israeli? Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Na mambo haya ninayowaambia hayako ng'ambo ya pili. Uanze kufikiria nitamtuma nani, sina nauli. Wala hayako huku juu mbinguni useme nafikaje mbinguni. Yako kwenye uwezo wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ili basi niweze kuishi katika hayo ambayo tulikusudiwa sisi kama kanisa kuishi, ndiposa hii siku ya giza inapofunuliwa kwetu sisi kanisa, tuwe sisi tuko kwenye nuru. Hiyo giza itakuwepo, haiwezi kuondolewa kwa sababu ipo, ni wakati wake, ni kipindi chake. Ndio maana nikasema kwamba taifa la Israeli hakukuwa na jinsi ya kuwafanya wasiwepo jangwani, ilikuwa lazima wakae jangwani kwa siku hizo. Na ndio hema lile unaona Mungu alilijengea pale hema hapo jangwani kwa sababu alikuwa na kazi ya kufanya. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuondoke hapa. Hapa ni duniani tupo, lakini wale watu pamoja na kwamba lile lilikuwa jangwa, kama tulivyoona, hawakupungukiwa na mavazi, hawakupungukiwa na chakula. Kila kitu Mungu alihakikisha anawapa ambapo walihitaji, kwa sababu uwezo wa kupokea ili uwezo wa wao kuishi hapo ulikuwa ni kwao wao wenyewe, ilikuwa sio Mungu. Ila Mungu alikuwa navyo vile ambavyo awapatie sasa kupitia ule uwezo alioweka ndani yao, ndio wavitumie hivyo viweze kuwa sustain, yani viwawezeshe kukaa pale jangwani. Leo naliona kanisa linakimbia kimbia na kurukaruka kama vile halieleweki. Kila mtu amekata tamaa, kila mtu haelewi. Kama ninavyosema siku zote, kila mtu ana maswali. Ni kwa sababu mioyo ya watu hawa ama kanisa haijakubali kukaa kwenye jangwa. Haijakubali kukaa kwenye jangwa kwa sababu inaliona jangwa bali halimuoni Mungu jangwani. Sasa kwa sababu hiyo, mtu anapoingia kwenye jangwa anaanza kukimbizana, anakimbia, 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 anakimbia. Lakini mimi nafahamu kwamba Mungu, na sote tunajua, anakuwepo jangwani pamoja na mimi. Yupo. Anasema mjapopita kwenye maji mengi, maana yatakuwepo hayo maji mengi, si ndio? Lakini anasema hamtagharikishwa. Why? Kwa sababu yeye atakuwepo pamoja na wewe ndani ya maji hayo. So mimi ninapokuwa katika yale maji mengi, kumbe sipaswi kuyatazama yale maji, natapaswa kuangalia nani yuko na mimi kwenye maji hayo. Na akasema pia mkipita kwenye moto, Isaya, hatutateketea, hatutaisha, mwali wa moto wala hautatuunguza. Why? Kwa sababu yeye hatakuwepo. Kumbe mimi sipaswi kuuangalia ule moto. Leo sina chakula, sipaswi kuangalia kile ambacho sina. Leo sijui nina magafilika, nina sijui nini nini nini. Sipaswi kuangalia hicho. Napaswa kuangalia ni nani aliye na mimi katika hayo wakati huu. Nani aliye?
Kama ni shetani, ni halali yangu kumbonda. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Lakini Bwana anakuwa pamoja naye. Hicho ndicho ambacho kiliwafanya Shadrach, Meshach na Abednego wakaingia kwenye ule moto wakiwa na moyo mweupe, kwa sababu walimtafuta kwanza ni nani aliye nao. Walipomuona yupo asiyeonekana kwa macho ya kibinadamu, wakasema tutupeni, kwa sababu wao walimuona. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Sasa kanisa halimuoni huyu anayetakiwa kuwa nao. Ndio maana inapofika mtu yuko jangwani, anaanza kukimbizana na pori la jangwani. Matokeo yake mtu anajikuta amepelekwa mbali mbali mbali. Kina Danieli na kina Shadrach waliwekwa ili kutufundisha sisi. Haitajalisha ni kitu gani. Sasa uwezo uko ndani yangu. Uwezo ulikuwa ndani ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wale wa jamaa walibeba nia hii. Wachana leo kanisa watu wanagawanyika, mnakaa ndani ya kanisa, mwingine anawaza vile, mwingine anafanya hivi, mwingine tumegawanyika kilichowachana. Wale walikuwa na moyo huu, nia hii, kila kitu walienda pamoja, na ndio maana Mungu alikuwa katikati yao. Katika magumu hakuna alienda kawaza hivi, huyu akaenda hivi, akafanya. Katika yale magumu wote walibeba moyo huo mmoja, na Mungu akaja akakaa na wao kimya, kama ambaye hayupo lakini yupo. Watu wanawaambia nyinyi mnakubali, nyinyi mnakubali. Wao wanamuona lakini wengine hawamuoni. Uwezo uko ndani yako wewe. Uweza huo uko ndani yangu mimi. Hatuwezi kuvuka na hatuwezi kushinda na hatuwezi kuvuka kipindi hiki cha giza la kanisa, kwa sababu giza liko duniani already. Hatuzungumzii habari ya giza la ulimwengu kwa sababu giza lipo, lakini iko siku ya giza ambayo imeachiliwa na kanisa litakuwepo kwenye giza hilo. Lakini ni nani atakuwa na mimi wakati wa giza hilo? Sasa kama ndani yangu ule uweza haupo, hawa uweza ulikuwa ndani yao, ndio maana walipoambiwa tokea inatengenezwa sanamu, tokea agizo linatengenezwa, wao wanasema waacheni watengeneze, sisi msimamo wetu ni ule ule. Sisi kanisa tunatembea na kila hatua ya jambo linapotokea ndio tunaangamia. Wakati jambo linataka kutokea ama linatokea, najua si rahisi kwa sababu hata mimi napitaga huko. Sababu kuna wakati unakaa